Niko tayari kumsifu Mungu. Mwambie jirani yako niko tayari kumsifu.
The scripture says in John 5:39,
Maandiko matakatifu yanasema katika Yohana 5:38,
it says something that they say that you have the scripture
Yohana 5:39, maandiko yanasema maana ninyi munayachunguza maandiko
because you think they have eternal life.
mkidhani kwamba mtapata uzima wa milele,
But it is the scriptures that bear witness about me.
lakini maandiko hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi,
And you refuse to come to me that you may have life.
na huku ninyi mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima.
Just to have the scriptures,
Kuwa na maandiko tu haitakupa uzima.
it's not going to give you life. You need to believe in the one whom the scripture gives you revelation about.
Unahitaji umwamini yule ambaye maandiko yamemfunua.
And there's a king amongst us tonight.
Mfalme yuko katikati yetu,
And the Father is drawing into his presence right now.
na tayari tunaingia katika uwepo wake sasa hivi,
The spirit of darkness has been defeated.
maana roho wa dunia hii, roho wa yule mwovu amekwisha kushindwa.
The enemy of this world has been defeated.
Yule adui wa dunia hii tayari ameshindwa,
The King of Kings is here.
maana mfalme wa wafalme yuko hapa, mkombozi yuko hapa,
The deliverer is here. The one who gives life is here.
yule anayetoa uzima yuko hapa.
In John 6:37 it says, all that the Father gives to me will come to me.
Yohana 6:37 anasema wote alionipa Baba watakuja kwangu.
All that the Father gives.
Wote ambao Baba amenipa, wote ambao Baba amenipa watakuja kwangu.
All the Father gives will come to me. And he says, whoever comes to me, I will no ways cast out.
Na anasema kwa vyovyote vile, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje,
For as I have came down from heaven to do the will of the Father.
maana mimi nimeshuka kutoka mbinguni kuyafanya mapenzi ya Baba yangu.
Jesus came to do the will of the Father.
Yesu Kristo alikuja duniani kuyafanya mapenzi ya Baba.
Jesus came to give you life,
Alikuja Yesu kukupa uzima, kukupa uzima wa milele, kukupa amani, kukupa nguvu.
to give you eternal life, to give you peace, to give you strength. He defeated all the darkness,
Aliweza kushinda mambo yote ya giza,
and all that comes to him,
na wote wote wanaomjia
he will no longer cast out.
kwa vyovyote vile hatawatupa nje.
He said, I came to do the will of the Father that sent me.
Anasema nilikuja kufanya mapenzi ya Baba aliyenipeleka,
And this is the will of the Father,
na haya ndiyo mapenzi yake Baba,
that everyone that sees the Son or believes him should have eternal life.
kwamba yeyote atakayemwamini mwana awe na uzima wa milele,
And I will raise him up in the last day.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
It is the will of the Father that all be saved.
Mapenzi ya Baba, watu wote waokoke,
But not everybody will be saved.
lakini si kila mtu atakayeokoka.
But those that come to the Father,
Ni wale wote wanaomjia Baba
when the Spirit of God draws them,
wakati Roho wa Mungu anawavuta,
who believes that Jesus is the Son of God,
wanaoamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hao ndio watakaookoka, hao ndio watakaokuwa na amani.
they will be saved. They will have peace. I said they will have peace.
Nasema watakuwa na amani, watakuwa na amani hapa duniani, watakuwa na amani sasa,
They will have peace on this earth. They will have peace right now. They will have peace in this place today.
watakuwa na amani mahali hapa leo,
Because the spirit of darkness has been bound.
maana nguvu na hofu ya giza imeshafungwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. There's a miracle worker in the place today.
Kuna mtenda miujiza mahali hapa leo.
I said there's a miracle worker in the place today.
Kuna mtenda miujiza yuko katikati yetu hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
It says in Luke 19:10,
Luka 19 aya ya 10 inasema,
for the Son of Man came to seek and save that which is lost.
kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
The preacher said on Sunday,
Mhubiri wetu wa Jumapili alisema,
he talked about Luke 15.
alihubiri kuhusu Luka 15.
He talked about the 1 in 100 that was lost.
Alisema kuhusu yule aliyekuwa amepotea.
And he talked about the 1 in 10 that was lost.
Alikuwa amesema kuhusu yule ambaye alikuwa amepotea.
And he talked about the prodigal son
Akazungumzia habari za yule mwana mpotevu
who left the father's house.
aliyeondoka kutoka nyumbani kwao,
He left all the comforts of home
akaacha raha na starehe yote ya nyumbani,
to live the way he
Akaenda kuishi maisha aliyoyachagua yeye.
But the Father looked every day.
Lakini Baba aliangalia kila siku.
Every day he looked.
Baba kila siku alichungulia.
He knew that the son was coming home.
Akasema ipo siku mwanangu atarudi nyumbani.
He put the calf in the pen and made him fat.
Akaweka ndama aanze aendelee kunona pale zizini.
He fattened up the calf
Akaendelea kumnonesha yule ndama.
because he knew the son was coming home.
Maana baba alijua kwamba ipo siku mwanangu atarudi nyumbani.
And the son, when he had eaten all that he had and nobody would help him,
Na siku moja mwanaye alipokuwa amemaliza kila kitu na hawezi kupata msaada wowote tena,
he said, I will rise and go to my father's house.
yule mtoto akasema, nitainuka nirudi kwa baba yangu.
He did not decide that.
Hakustahili tena hivyo,
But God drawed him.
lakini Mungu alimvuta.
God had him in his hand.
Mungu alikuwa amemshikilia katika kiganja chake, na Mungu akamfikisha mahali
And God brought him to a place that he rose up from where he was.
akainuka kutoka mahali alipokuwa amekandamizwa na akakimbilia nyumbani kwa baba yake.
And he went to the Father's house. And he was thinking of food.
Alikuwa